Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba. Karibu mtazamaji wa QTV. Mimi ni yule yule Alex Fighter, Fighter mwenye fighting zake, Mnyamwezi Mnyamwezini, mtoto wa baba. Naam, kikaango cha mahaba tayari tupo kikangoni, tupo jikoni, tushaweka mafuta na yanachemka. Tayari sasa mtu kwa ajili ya kukaangwa, kutupa mauzoefu na maexperience ya kutosha kuhusiana na mahusiano yake. Yote haya tunayafanya kwa ajili ya wewe kujua mapito ya wengine waliopitia ili upate kujua namna gani ambavyo na wewe unaweza ukasolve. Tumeona namna mbalimbali ya vipindi ambavyo vimepita, watu wakikomenti ambavyo wamejua tabia za wanaume au tabia za wanawake au tabia za watu wa aina fulani fulani au sasa hivi kizazi chetu kiko kwenye miundo moja mbili tatu na nini na nini na nini. Kwa hiyo unajua hii, unajua namna gani ya kuweza kukabili. Mimi kazi yangu ni maswali tu, alafu majibu yatakayokuja yanakupa wewe uzoefu. Bwana, watu wangependa kufahamu kwenye kikaango leo unaitwa nani? Yeah.
Mimi kwa jina naitwa Lina Shedraki, ila jina la sanaa wanapenda kuniita Ashamanga Kombolela.
Shamanga Kombolela. Umecheza Kombolela?
Yeah.
Tamthilia ya Kombolela. Hongera sana.
Asante.
Tunafurahi kuona vijana mnajituma, mnaelimisha jamii kupitia sanaa na vipaji vyenu. Vipi? Sanaa inalipa?
Yeah, inalipa. Unajua sanaa sasa hivi tofauti na zamani eh? Sasa hivi tunalipwa tofauti na zamani, maana si kama mimi sanaa nimeanza kitambo sana. Na miaka 14 kwenye sanaa. Kwa hiyo kama naenda mwaka wa 15 hivi.
Naona una tattoo mkononi. Umemchora nani?
Nimewachora watoto wangu.
Na baba yao umemchora wapi?
Sijamchora jamani.
Kwa nini?
Akiniacha?
Kwa hiyo unawaza atakuacha?
Hapana, ila siku akija kuniacha si nitadhalilika.
Kwani upendo ni nini? Kwa sababu mimi nachojua kama mtu unampenda hata akikuacha, wewe bado unampenda, haitokudhuru.
Hapana, mimi tu nitampenda kutoka moyoni, lakini kwenye swala la kuandikana hapana, siwezi.
Alafu unaonekana wewe kwenye mambo ya mapenzi, nimepewa taarifa zako kwamba wewe ni kungwi, ulishawapa watu kuwafunda funda na nini, na umekuwa mshauri wa watu wengi sana wenye mahusiano, na marafiki zako wengi sana kwenye mahusiano yao lazima wakuambie.
Nani kasema hivyo jamani?
Hizi taarifa ni za ukweli au za uongo?
Mimi kiukweli mimi napenda kushauri watu. Alafu baadhi ya marafiki zangu wengi wananipenda, waga na ushauri mzuri sana kwenye mapenzi yao. Yaani kiukweli mimi yani niseme kama ni mjumbe wa mapenzi.
Na ni mtu fulani hivi unawakuabia sana, yani rafiki yoyote akiwa karibu na wewe hawezi kukosa bwana.
Yaani wewe bwana, mbona jamani, mbona unanisokonyoa sokonyoa hivyo unataka kusokonyoa mambo? Una matatizo ngosha bwana.
Okay, sisi tunatamani kufahamu kuhusu mahusiano yako. Tupe mahusiano yako, historia ya mahusiano kifupi tu mpaka sasa.
Mimi kiukweli mpaka sasa hivi na miaka 12 kwenye mahusiano, ila sijaolewa. Naishi na mwanaume na nimezaa naye watoto wawili, ila nishaolewa nyuma na mwanaume mmoja ambaye nimezaa naye mtoto mmoja.
Una watoto watatu.
Yeah.
Nyuma uliolewa muda gani?
Kama 2006 hivi na 7.
Ukaishi naye kwa muda gani?
Tumekaa naye miaka 3. Lakini mbali na hapo alikuwa mchumba wangu tu.
Okay.
Toka nasoma alikuwa mchumba wangu.
Kwa hiyo miaka mitatu pika pakua nini?
Pika pakua kabisa mwanaume wangu wa ndoa.
Mlifunga ndoa?
Yeah.
Oh. Nini kiliwatenganisha?
Basi tulishindwana. Kila mtu akaamua kuchukua 50 zake.
Kabla hamjaambizana bwana, kuanzia leo mtuishie hapa. Kuna matukio gani yalianza hapa kati?
Kiukweli mimi nilikuwa sina matatizo. Kipindi hicho kwanza mimi nilikuwa na swala tano. Yeye mwenyewe tu ndo alikuwa na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nikaona mimi na yeye tabia zetu haziendani. Nikaamua kuachana naye.
Kwa nini hukumuombea? Au ukaona bora kuachana?
Sasa tamuombea nini jamani? Na mimi mwenyewe nishakinaye. Roho yangu ishakuwa nyeusi. Nishashindwana naye, kuna vitabia fulani ambavyo mimi na wewe yeye
Hebu vitaje viwili.
anagubu kwanza. Yaani gubu alikuwa mwanaume anaongea sana, yani anagubu, afu mimi sipendi mwanaume ambaye Yaani anaongea gubu, yani afu roho yake na yangu haiendani. Habari ndio hiyo.
Gubu miaka 3.
Eh, nimechoka.
Mchumba ulikuwa muda gani?
Uchumba? Uchumba tulikuwa kama miaka 2 hivi na nusu.
Hukuliona gubu kwenye miaka 2?
Sasa alikuwa anaficha makucha jamani.
Kitu gani ambacho alikuwa anasababisha wewe muone una gubu? Yaani ulikuwa unamkosea nini mpaka anaongea sana?
Hamna tu, yani mwanaume fulani hivi hapendi hata wageni. Ah, jamani msikunywe mengi hivi jamani, nitaleta matatizo na waja. Hapendi tu watu, yani mwanaume fulani ana ubaguzi.
Alikuwa mzungu ni?
Hapendi hata ndugu. Ni mwanaume mzuri, handsome, ana mvuto.
Alikuwa mzungu? Alikuwa mzungu?
Mzungu wapi? Mswahili.
Alikuwa ni handsome, ana mvuto.
Handsome, ana mvuto, mwanaume fulani hivi. Hivyo.
Ukoje yani?
Mwanaume fulani tu, lakini ndo nimeamua kuachana naye.
Yule na huyu wa sasa hivi yupi handsome?
Hana nafasi kwangu sasa hivi. Sasa jamani, ngosha. Kwani tusiangalie uhandsome.
Sawa, tunasema tu ukweli. Yule ambaye
Mimi naangalia mapenzi ya dhati kwa sasa hivi.
huyu ana mapenzi ya dhati ila mambo ya handsome fulani, yani ana muonekano wake umeudownload.
Ah, ana muonekano wake kwangu mimi namuona mzuri, yani mzuri mpaka kamzidi yule. Ah, ni ukweli.
Lakini sio mbaya, ana vitu vyake vya ziada zaidi ya handsome.
Ya, ndio.
Hata kama anazidiwa handsome lakini anakizi vigezo.
Ana ya, ndio.
Yeah. Na kitu gani kizuri unakikumbuka kwa yule ex aliyepita?
Ah, tuachane naye huyo. Yani hata yani mimi yote naonaga tu mabaya.
Kimoja tu.
Ana hata zuri.
Miaka 3 hawezi kukosa zuri hata siku moja.
Siwezi kusema ana zuri kwa sababu mimi nitakumbuka mabaya.
Tutajie, tukumbushie zuri.
Labda zuri, labda alivyonioa niseme labda ndo alinitoa nuksi. Kwa sababu naweza nisema niliolewa.
Okay.
Yeah.
Na ushakuwasiliana na mtu ambaye amekutoa bikra?
Yaani nishamsahau kwanza hata sura simkumbuki.
Ulikuwa mdogo sana.
Sikumbuki yani hata simkumbuki. Kwanza sikumbuki sijui nani alinitoa bikira, yani sikumbuki kikweli.
Kumbukumbu hizo huna.
Sina.
Ulikuwa mdogo sana. Ulikuwa darasa la ngapi?
Darasa la tatu.
Darasa la 3. Wow. Na huyo aliyeitoa hiyo bikra alikuwa darasa la ngapi?
La sita.
La 6. Mtoleana wapi? Nyumbani, vichakani, shuleni? Sababu wote mlikuwa hamna hela ya guest wote.
Ui jamani mimi. Eh?
Hela ya guest wote labda.
Sasa si ndio ushajua mlimani.
Mlikuwa mlimani. Mlima ya wapi hiyo?
Milima tu ya mkoani.
Kwa gani?
Tabora.
Wewe kwa Wanyamwezi. Hatari.
Ndio hivyo.
Ushakufika kileleni?
Eh?
Ushakufikishwa kileleni?
Yaani kiukweli kileleni nimekuja kufikishwa na huyu mume wangu. Nilikuwa miaka yote sijai kufikishwa.
Wacha.
Nilikuwa sijui nini maana kileleni.
Hem, tupe tofauti ya kutokufika kileleni. Yaani mwanaume ili ajue umefika kileleni, tofauti yake inakuwa ni nini? Wewe kuna nini kinaonekana kutofautisha kwamba wanaume wengi hawajui mwanamke akiwa hajafika kileleni.
Eh? Yaani
Lakini wewe ukisema watafahamu kwamba tofauti ni nini.
okay. Yaani kiukweli, yaani mimi miaka yote nilikuwa sijai kujua ladha yani. Ile nikiambiwa ni kuna ladha fulani unaisikia mwanamke, mimi najua tu bora liende. Lakini kiukweli nilivyompata huyu, yaani kuja kujua nini maana ya kufika kileleni.
Ushawahi kumwaga maji?
Ona enjoy. Ah, hayo nayo maswali gani? Sitaki. Ah, kama mimi sijui bwana. Ah.
Maji hujawahi kumwaga?
Sijui.
Hujui nini?
Sijui.
Okay. Mimi nataka kufahamu mume wako anatumia kilevi gani?
Mume wangu. Hapana, mume wangu hanywi pombe, havuti sigara. Basi.
Wewe unakunywa pombe gani?
Mie kweli nilikuwa nakunywa pombe lakini nimeacha. Sasa hivi sinywi pombe, nakunywa juisi tu.
Una muda gani? Una muda gani tangu uache pombe?
Na kama miaka 3.
Hujawahi hata kujiiba siku amesafiri?
Siwezi kwa sababu na matatizo ya pressure, nikinywa pombe navimba. Kwa hiyo nikaamua kuachana navyo.
Isingekuwa hivyo
Ningeendelea kuwa napombeka tu.
na angekoma.
Ndo kawaida yangu maana nilikuwa napenda pombe sana.
Watu ishukuru pressure.
Yeah.
Safi sana. Kwenye uwanja wa mapenzi unapenda tendo gani?
Mkiingia chumbani wewe na mumeo, kipi ambacho unakianza yani?
Jamani, siri yangu na mume wangu.
Wewe
Yeye ndo anayejua.
ulishawahi kumfumania message
Yaani hata siku moja.
ndani ya miaka mingapi?
Miaka yote, yani hapa ndo amefika Kigoma mwisho wa reli. Yaani nasiamini kama nina mke mwenzangu.
Okay. Nyinyi mmeolewa wake wangapi?
Niko peke yangu, mimi kama mimi.
Una uhakika?
Yaani nina uhakika na asilimia zote na mume wangu hajawahi kunisaliti. Yaani ukweli ndio huo. Yaani sikufichi, yaani huo ndio ukweli.
Wewe ushamchiti mara ngapi?
Aka mimi sijawahi kiukweli. Ila kipindi hicho kabla sijawa naye nilikuwa kicheche. Yaani ukweli ndio huo, lakini nilipompata nimeamua kutulia, nimesanda.
Na kipindi hichi katikati hapo ulivyoachana na yule mpaka kuja kumfikia huyu, hapa ndipo ulivuruga vuruga sana vitu vingi. Wewe unahisi kwa nini ulikuwa na tabia ya ukicheche?
Kwa sababu nilikuwa bado sijapata mahusiano. Mahusiano ambayo nikasema nimetulia, ambayo nikapata mtu wa kunisaidia.
Ulikuwa unaanzisha mahusiano?
Mwanaume permanent. Nilikuwa sina, nilivyoachika. Sikupata mwanaume permanent. Bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata mwanaume permanent, nikaamua kutulia.
Ulikuwa unaanzisha mahusiano kwa sababu gani?
Mahusiano ya nani?
Na hao wanaume yani hapa katikati kabla hujaolewa. Kwa nini ulikuwa unaanzisha nao mahusiano? Kwa ajili ya pesa?
Nilikuwa
Kwa ajili ya nini?
kiukweli, huo ndo ukweli. Unatafuta riziki, yani kama mtu kakupenda unakuwa naye, lakini ukimwona haeleweki unapiga chini unakuwa na mwingine. Unatafuta ambaye saizi yako.
Kwa siku ukienda labda ukalala na mwanaume ulikuwa unapata bei gani?
Mimi sio kama nilikuwa sijui napata bei gani, ila nilikuwa natengeneza mahusiano, lakini nikiona mtu ambaye haeleweki naachana naye na kuwa na huyu. Nikasema nitabadilisha hata na wanaume 100 ili mradi nipate saizi yangu. Kwa hiyo nilipopata saizi yangu mwenyewe nikasema baba, hapa nimesanda. Nataka kutulia na wewe tu. Sihitaji tena mtu mwingine. Kwa kweli mpaka leo huu mwaka wa 13.
Huyu mwanaume uliye naye kimuonekano unampenda nini? Yaani anakuvutia nini ukimwangalia?
Yaani mwanaume mmoja kwanza mimi alichonivutia yani kiukweli ni mwanaume mwenye roho nzuri, anapenda ndugu zangu, afu mwanaume ambaye aliweza kunivumilia mwaka na nusu nilivyokuwa naumwa. Kwa hiyo nampenda yani mwanaume ambaye mwenye thamani kubwa kwangu, yani yeye ndo baba yangu na yeye ndo mama yangu.
Hizo ni tabia. Nazungumzia muonekano, yani the way alivyo, rangi na nini, unapenda nini yani ukimwangalia unasema da, kuna raha.
Okay. Mimi nampenda jinsi alivyo tu, mwanaume fulani mwenye heshima zake, ambaye hana maneno maneno, haongei sana, mwanaume mstaarabu.
Bado hizo ni tabia.
Yes, ndio hivyo mwanaume mwenye muonekano wake.
Nazungumza muonekano.
Ni mwanaume tu wa kawaida. Yaani kiukweli mimi mume wangu ni mwanaume wa kawaida. Sio handsome wala sio sijui nini, yani mwanaume wa kawaida.
Hapo sijagusa kwenye handsome au kwenye ukawaida au kutokuwa kawaida.
Unataka
Yaani mfano, labda una mahusiano na mwanaume wako, unapenda tu the way ambavyo ana pua ndefu au ana pua nene au ana meno yamejipanga vizuri au anacheka vizuri.
Okay. Mimi kiukweli sikiliza nikwambie. Mimi kiukweli hilo siliangaliagi. Ila tu moyo wangu tu umempenda. Siwezi kusema eti nimekupendea sura yako. Hata unaweza ukampata mwanaume mbaya na ukajikuta umempenda.
Hujampendea ila kinakuvutia.
Yaani tunavutiwa tu na yeye jinsi alivyo. Yaani sehemu zake zote. Na mama haba pia anayaweza. Hayo ndo alinivutia zaidi.
Okay, huwa anakuacha kwa muda gani ili mwanze tena kufanya tendo la ndoa, yani inapita siku ngapi?
Kwa sababu sisi tushakuwa zilipendwa miaka mingi sana. Kwa hiyo yani ile shobo ya mambo kila siku hatuna. Inategemea siku mwenyewe akijisikia, mimi nimejisikia, mambo yanaenda. Lakini tunaweza hata kukaa wiki mbili tusifanye, tukaangalia maisha tu.
Wewe unahisi ni kwa nini hamfanyi?
Sasa hivi maisha yamekuwa magumu.
Wiki mbili.
Tuna watoto tunawasomesha, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mara nyingi tunakaa tunashauriana tu vitu vyetu vya msingi.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 15 sasa hivi.
Ni jinsia gani?
Wa kike.
Ushawahi kuongea naye kuhusiana na mahusiano?
Namwambia.
Unamwambiaje yani kwenye engo ipi?
Mimi huwaga ninaweza akija kwa sababu yuko kwa baba yake Morogoro. Akija huwaga namwambia, bwana mwanangu, sikiza nikwambie. Maisha sasa hivi yamebadilika, kuwa makini, soma, achana na wanaume basi. Ila siwezi kumwambia ni vile vitu fulani vile naona kama najishusha yani nini, kama natukanisha, nikaanza kumwambia mambo ya chumbani.
Hapana, siwezi.
Morogoro hamna kanuni za kufunda, yani mwanamke akifika kuvunja ungo mnamfunda hivi na nini, mnamwambia jinsi ya kucheza na mwanaume si na nini.
Sasa yeye sio mtu wa Morogoro, yeye ni Mrangi na mimi mama yake Mnyamwezi. Wanafunzi wa siku hizi shuleni kwanza wanafunzi, unajua walimu wanawaambia vitu vingi sana. Kwa hiyo kila kitu wanakielewa wenyewe wanachokifanya.
Okay, ushawahi kutongozwa na mtu ambaye ilikuwa ni ndoto zako kabisa na unampenda, lakini ndio hivyo ushaolewa,
Yaani kiukweli mimi toka nimeolewa niliamua kuachana na kila kitu. Yaani hata anayekuja kunitongoza najitahidi kujizuia, siwezi kuwa naye.
lakini wewe mwenyewe unasema najizoea kwa sababu tu nimeolewa, ila mwamba ameolewa.
Yeah.
Na huyo mtu alikuwa na kitu gani?
Alikuwa na kitu gani? Si ambazo sifa ambazo mimi nazitakaga.
Ehe, kama tatu tu
Mwanaume mrefu mweusi hivi, yani ana mvuto fulani hivi. Kwa hiyo hivyo alitokea kunipenda, lakini nikasema da, ningekuwa sijala kiapo kile ningekuwa naye.
hivi.
Lakini niliamua kula kiapo.
Hii issue ya wanawake, kila mwanamke anakwambia anampenda mwanaume mrefu mweusi. 90% ya wanawake wanapenda wanaume warefu weusi, na wanaume warefu weusi ni washikaji zangu wengi tu, including nikiwemo. Hatuyapati hayo mahusiano kirahisi hivyo kama tunavyosikia stori za kuchaguliwa, lakini tunasikia tu wewe mwenyewe aliyekuoa, si unaona anaweza kaa sio mrefu mweusi.
Ah, ndio hivyo inatokea.
Sasa inakuwaje? Yani kwa nini mnapenda vitu ambavyo nyinyi hamuinavyo au waga ni waongo?
Yaani yeye mwenyewe huenda alikuwa anapenda mwanamke mweusi, bonge hivi, shape kubwa, lakini amejikuta tena kanipenda mimi. Yeye mwenyewe anajiuliza, mimi choice yangu kuwa na mwanamke wa design hii, lakini nimekutana na huyu.
Ili wanawake wenzio wawapate
Yaani mimi ushauri wangu kwa wanawake wenzangu, yaani unapopata mwanaume amekuapproach, unakuwa naye, usitangulize kwanza tamaa mbele.
mambo ya hela.
Mambo ya hela.
Ah, mambo ya hela yale ndio yanasababisha wana tuna
Kwa sababu sio siku ya kwanza tu umetongoza, utanipa shilingi ngapi? Yaani hapo umejaribia. Huwezi jua huyo mwanaume ana nia gani na wewe. Tengeneza naye mahusiano ndani ya miezi 3 kwanza muangalie. Wala usiwe na tamaa, uombi chochote.
Hapo uombi chochote, umejikaza.
Usiwe na tamaa. Alafu jitahidi kumpigia simu. Asubuhi umeamkaje, mchana na jioni.
Oya, mnasikia mbinu hizo?
Kujua jamani, mume wangu uko salama salama, bila hata kuuliza masuala ya hela. Mtafute tena za mchana.
Sio kujisingizia unaumwa.
Za jioni upo huko, niko nyumbani. Jitahidi kujificha hata kama una makucha yako. Alafu kama mwanaume ana nia na wewe, huwezi amini hata kama alikuwa na mwanamke wake eleweki, atakuoa wewe. Mimi ndio huo ushauri wangu jamani, wanawake wenzangu.
Oya, umesikia njia hizo, mtazamaji wa QTV, hizo ndo njia ambazo tumezipata kutoka kwa mwanadada hapa. Kwa hiyo ni faida kwenu wanadada ambao hamjaolewa alafu mnataka kuolewa. Tulia, punguza pressure, ficha njaa, maana njaa zinawakimbiza wana. Wana tunakimbia sana kwa sababu we okay, unapendelea kumposti mumeo?
Sana. Napenda kumpost na yeye pia ananiposti.
Wewe siku hizi ile nyimbo, wewe dada, ficha danga lako, siku hizi mjini kila mtu na ni wangu namficha, namficha kwa pani.
Nyimbo gani? Ah, mimi hata simfichi, acha amjue. Acha amjue kwa sababu yeye ndo kashakolea. Yaani hapa kambale kakolea nazi.
Kinyamwezi.
Mtoto wa Kinyamwezi shamkoleza mume wangu.
Nyamwezi mnaongea nyie?
Hivyo hivyo.
Nasikia mna nidhamu za kinafiki.
Oi Mungu wangu jamani.
Au wanawazushia Wanyamwezi wa watu hamna makuu, mnadumu kwenye ndoa eh?
Hatuna makuu sana. Watu wenye roho zetu na heshima sana
Jamani, mmesikia Wanyamwezi, kwanza waaminifu, wanaheshima. Mnyamwezi huyu hapa na ndoa yake mwaka wa 13.
mpaka leo.
We kila mahusiano yakidumu sana wiki 6. Umeona bwana, na hizo wiki 6 yamedumishwa labda na muamala.
Wajitahidi
Miamala ikikata tu, oh, na penzi limekata.
kabisa.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako, na hapa ndio QTV katika kikaango cha mahaba. Kwa leo tuishie hapa, niseme asanteni sana na Mungu awabariki. Tuonane next time, lakini pia unaweza ukawaambia unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii.
Mimi napatikana kwa jina la Shamanga_Kombolela.
Shamanga_Kombolela. Huyu hapo kwenye social network.
Naweza mkanifollow kote Instagram, Facebook.
Lakini pia tukutane katika YouTube, andika QTV Tanzania utatuona hapo, lakini pia Instagram andika QTV Tanzania utafuatilia vipindi vyote utakavyoviona kutoka QTV. Huku tunaburudisha, tunaelimisha na vile vile tunakanya au vibwari. Niseme asanteni na Mungu awabariki.
Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.